Wanahabari, habari za mchana wa leo, karibuni katika ofisi za CCM mkoa wa Songwe. Ninaitwa Mwalimu Yusuf Ali Rajab. Imempendeza Mwenyezi Mungu mpaka muda huu ndiye katibu wa siasa, uenezi na mafunzo CCM mkoa huu wa Songwe. Masaa mawili yaliyopita nimeona kwenye mitandao ya kijamii video za aliyewahi kuwa mbunge wa Chadema jimbo la Mbozi mwaka 2015 mpaka 2020, Mwalimu Pascal Haonga. Nikazisikiliza kwa umakini, lakini niliahidi pale nilipopewa ukatibu uenezi wa mkoa, nilisema siku ya tarehe 1 mwezi wa 11 mwaka 2023 kwamba mzigo mzito mpe Mnyamwezi, na mimi nikaahidi kwamba Chadema wakizungumza usiku nitawajibu asubuhi, wakizungumza asubuhi nitawajibu mchana, wakizungumza mchana tutawajibu usiku. Hii hakuna kulala. Wakilala tunalala nao, wakisimama tunasimama nao, wakikimbia tunakimbia nao, wakiruka tunaruka nao, vyovyote watakavyokuja sisi tunaenda nao. Sasa baada ya kuisikiliza zile videos nikaona tukutane na nyinyi ili niweze kuweka majibu, kwa sababu hakuna haja ya kukaa siku mbili siku tatu. Yaani tukisikiliza ni bandika bandua, wanasema haina kiporo, manake hii ngoma haikeshi, ngoma haikeshi. Sasa katika madai yake nimesikiliza zile video ziko tatu sehemu tofauti. Sehemu ya kwanza ameshutumu, yani kwa sehemu kubwa alikuwa na jinadi kama yeye ni mbunge ambaye alikuwa the best mwaka 2015 mpaka 2020. Haijawahi kutokea katika jimbo la Mbozi kupatikana mbunge mithili ya yeye Pascal Haonga, kitu ambacho sio kweli, kitu ambacho sio sahihi. Amejinasibu kwamba yeye alikuwa ni mtetezi wa haki za wananchi, lakini vile vile alikuwa ni mpigania wananchi. Akataja ile pesa ya mfuko wa jimbo kwamba alikuwa na share na wananchi, lakini pia ni katika wabunge waliozunguka vijiji vyote, hakuna mbunge ambaye amewahi kuzunguka kama yeye. Akamtaja mzee Godfrey Zambi kwamba hajawahi kufanya hivyo, hajawahi kutenda kama yeye, lakini pia akamtaja George Mwenisongole. Sasa sitaki kusema hayo kwa sasa kwa sababu tunamsubiri mwakani kwenye kipindi ya kampeni. Kama anaona hakuna chochote kilichofanyika, basi asubiri mwakani aone spidi ya 5G. Kwa hoja hizi alizonazo ataisoma namba. Lakini kwa kumsaidia tu Pascal Haonga, kwa sababu yeye analalamika kwamba hakuna chochote kinachofanyika na haoni kwamba mbunge akizitumia zile fedha za mfuko wa jimbo kwa maslahi ya wananchi na hasikii wakijitangaza. Afahamu tu kwamba wabunge wetu tumewaelekeza wote wa mkoa mzima wasiwe watu wa media, bali wawe ni watu wa wananchi, na ndio wabunge wetu wanafanya hivyo, wanatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa ukamilifu. Masuala ya mitandao ya kijamii wanawaachia wananchi. Wananchi wanajua nini wabunge wa CCM wamefanya katika maeneo yao. Sasa kitendo cha kwamba umefanya kitu fulani, umejiposti status, umeposti kwenye makundi ya kijamii, wabunge wetu hawafanyi kitu hiyo. Lakini akitaka kufahamu, tutamueleza fedha za mfuko wa jimbo, sio Mbozi tu, mkoa mzima, majimbo yote takriban 6, tutamueleza yamefanya nini, tutamueleza bila ya shaka yoyote, bila kupepesa macho, bila kumung'unya maneno, tutamueleza manufaa kwa wananchi yamepatikana. Lakini pia nimueleze, ametaja ishu ya kahawa, ametaja ishu ya mahindi, kwamba hajasikia mbunge akiwatetea wananchi ambao wamepeleka mahindi yao NFRA pale bungeni. Sasa unajiuliza kwamba huyu mtu anazungumza akiwa na akili timamu au kuna kitu kingine ambacho tayari amekula kabla ya kuzungumza ambacho kimeitoa akili yake? Kwa sababu yeye alikuwa ni mbunge, anafahamu taratibu za kibunge. Pascal Haonga anajua kwamba bunge lilivunjwa tarehe 27 mwezi wa 8 mwaka 2024. Hakuna bunge sasa hivi, vimeanza kukaliwa vikao vya kamati. Sasa anategemea mbunge apeleke malalamiko kwenye bunge lipi?
Bunge la mbinguni au bunge la wapi? Kwa hiyo bunge lina utaratibu wake. Tatizo limetokea kipindi ambacho bunge limeshavunjwa. Sasa wapi atapeleka malalamiko? Sasa unapozungumza lazima uweke akiba ya maneno, lazima uweke akiba ya maneno, lakini pia ajue anazungumza na Watanzania, Wanasongwe, watu wenye akili timamu. Lakini tumemwona mbunge wa Mbozi akizungumza kuhusu AMCOS, akizungumza kuhusu masuala ya kahawa na vitu kama hivyo, akiwazungumzia wananchi. Sasa yeye hicho anachokisema tutamjibu kwa data tukiwa kwenye majukwaa. Huu sio muda wake. Kwa hiyo ile clip niliona kwa sehemu kubwa alikuwa anajinadi kwamba yeye kafanya hivi, kafanya vile, kafanya vile, lakini niwakumbushe tu Wanasongwe kwa ujumla, hadi kufikia mwezi Agosti mwaka 2021, maanake yeye anasema yeye ndo alifanya vitu kipindi cha mwaka 2015 mpaka 2020. Sasa nimkumbushe na niwakumbushe Wanasongwe na Wanambozi kwa ujumla, sababu huyu alikuwa ni mbunge wa jimbo la Mbozi mpaka mwezi Agosti mwaka 2021. Nataka niongelee sekta mbili tu, sekta ya elimu na sekta ya afya. Mpaka mwezi wa 8 2021, mkoa wa Songwe, siongelei Mbozi, mkoa wa Songwe ulikuwa na jumla ya shule za msingi 470. 470. Shule za msingi za serikali zilikuwa ni 450 na shule za watu binafsi zilikuwa ni 20. Na idadi ya wanafunzi kwa shule hizi 470 kwa mkoa mzima tunaongelea mpaka Disemba 2020, mpaka mwezi Agosti 2021 walikuwa ni wanafunzi 270,784. Lakini shule za sekondari zilikuwa ni 100, shule za sekondari zilikuwa ni 96 za serikali, lakini za watu binafsi zilikuwa ni shule 30. Jumla yake ni shule 126 mpaka mwezi Agosti mwaka 2021. Sasa ukija kuangalia kwenye hilo sasa, Mbozi peke yake, angalia kama shule za msingi tulikuwa nazo 470 mkoa mzima wa Songwe, lakini tunaongelea wilaya ya Mbozi hadi kufikia mwezi Februari mwaka 2024 wilaya ya Mbozi peke yake ilikuwa na shule za msingi 206. Shule za msingi 206. Kati ya hizi shule za msingi 206, shule za serikali zilikuwa 186 na shule za taasisi binafsi zilikuwa shule 20. Shule 20. Shule 20. Kwa hiyo angalia, ukipiga hesabu utaona kwamba kwa hali hii maana yake tumemove kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Tumemove kama wilaya. Yaani hii ni wilaya tu peke yake. Shule za msingi 206 ambapo shule za serikali ni 186 na taasisi binafsi ni shule 20. Ukijumlisha unapata shule 206. Hii ni wilaya ya Mbozi peke yake. Sasa kama ukijaribu kutoa zile shule 270 zilizokuwepo mwaka 2021 mpaka mwezi Agosti 2021, ukitoa na hizi shule 206 unapata shule zilizobaki ni 260 na unapata shule ukitoa shule 206 ukitoa na 270 zile zilizokuwepo unakuja kupata idadi ndogo kabisa ya shule zilizobakia, almost shule 64. Sasa unataka kuniambia hizi shule 64 ndio ziko wilaya ya Ileje, ziko wilaya ya Momba, ziko wilaya ya Songwe? Kwa hiyo unaona tumemove kwenye upande wa elimu kutoka mwaka 2021 mpaka 2024. Shule za sekondari mwezi Agosti 2021 mkoa mzima wa Songwe ulikuwa na shule za sekondari 69, shule za serikali 49 na shule za private zilikuwa ni shule 20. Na wanafunzi walikuwa ni 28,942 tu peke yake. Lakini ukija ukipiga hesabu unaona tumemove kutoka eneo moja kwenda eneo jingine. Lakini ndugu waandishi wa habari, ukija kwenye sekta ya afya, mkoa wa Songwe ulikuwa na vituo vya kutolea huduma ya afya 213 mwezi Agosti 2021. Kati ya vituo hivyo hospitali zilikuwa 7 Za serikali 4 na taasisi zilikuwa 3, vituo vya afya 17, vya serikali vikiwa 11, vya watu binafsi 6, zahanati 189 ambazo za serikali zilikuwa 182 na za watu binafsi zilikuwa 31. Lakini tunavyoongelea hadi kufikia mwezi Disemba 2023, wilaya ya Mbozi peke yake, wilaya ya Mbozi ambayo Pascal Haonga anatokea, ilikuwa na vituo 109 vya serikali 90, mashirika ya dini 5 na taasisi binafsi 14. Tulikuwa na hospitali ya rufaa ya mkoa moja tayari ambayo hatukuwa nayo. Lakini tunaongelea huwezi kutembea eneo lolote katika wilaya ya Mbozi, wilaya ya Ileje, wilaya ya Songwe, wilaya ya Momba, kata yoyote usikute mradi uliofanywa na serikali ya awamu ya 6 chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan tangu aapishwe kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tarehe 19 ya mwezi wa 3 mwaka 2021. Nenda kwenye kata zote 94 za mkoa wa Songwe. Tembelea kata zote 29 za wilaya ya Momba. Tembelea kata zote 29 za wilaya ya Mbozi. Tembelea kata zote 18 za wilaya ya Ileje. Tembelea kata zote 18 za wilaya ya Songwe. Utakuta kuna miradi elimu, miradi ya afya, utakuta kuna miradi ya umeme, na mpaka sasa hivi tunavyoongea kwenye vitongoji, kwenye vijiji, kata zote zina umeme, vijiji vyote vina umeme, mkoa mzima, na sasa hivi baadhi ya maeneo tumehamia kwenye vitongoji. Upatikanaji wa maji vijijini sasa hivi ni 75% toka 45%. Upatikanaji wa maji mjini umefikia 50%. Kwa hiyo tuna move. Kwa hiyo kitendo cha kusema kwamba yeye alifanya kitu ambacho wabunge wengine wameshindwa kufanya, huu ni uongo wa wazi, uongo wenye mapembe ambao unatakiwa ukemewe. Kwa hiyo hii ni nukta ambayo mbunge huyu ameizungumza, lakini niseme tu mimi naigusia gusia tu, tutakutana naye kwenye majukwaa ya kisiasa, tutakutana naye kwenye mikutano ya kampeni. Hakuna hoja watakayoileta ambayo serikali ya CCM imeshindwa kutatua, haijapeleka majibu kwa wananchi katika hoja hiyo. Na ndio maana wabunge wetu sio watu wa media kama nilivyosema, mambo yamefanywa, wananchi ni mashahidi, wananchi wanajua nini serikali yao imefanya. Kwa hiyo tunamsubiri na tunamkaribisha kwenye majukwaa. Kama hoja zenyewe ndio hizi, niwaambie Chadema wabadilishe mgombea, walete mgombea mwingine mwenye mvuto ambaye atakuwa na hoja za kusema, sio Pascal Haonga. Kwa hiyo hii ni nukta ya kwanza niliona kwenye ile video ambayo kazungumza. Kwenye video nyingine ambayo nimeiangalia, huyu Pascal Haonga ambaye amewahi kuwa mbunge wa Chadema jimbo la Mbozi 2015 mpaka 2020, amezungumza issue ya NFRA kwamba NFRA, serikali ya Tanzania imeingia mkataba na serikali ya Zambia kwa maana inunue mahindi kwa wakulima then ipeleke Zambia. Kwenye hapa Pascal Haonga nimetilia mashaka ualimu wake, kwa sababu mimi ninapomfahamu Haonga ni mwalimu, na walimu siku zote wana utambuzi wa mambo, wanaelewa vitu vya msingi, lakini kwa yale ile misingi aliyojengea hoja zake nimeshindwa kuelewa na kufahamu kwamba huyu kweli ni mwalimu au Pascal Haonga ni mtu wa sampuli gani sasa hivi. Lakini sishangai kwa sababu sasa hivi ni manager wa baa moja kule Tunduma, pengine tasnia ya ualimu kaweka pembeni, sasa hivi amekuwa ni manager wa hiyo guest huko Tunduma. Kwa hiyo pengine akili zake sasa hivi anavyoongea ongea ni akili za kiumeneja manager, ile tasnia ya ualimu ameweka pembeni. Sasa hoja zake alizojenga, anasema kwanza, serikali ya CCM ambayo inajinadi kwamba inawasaidia Watanzania imekuwa ni madalali, wananunua mahindi kwa Watanzania, wana Mbozi, wana Songwe Kwa shilingi 70,000 lile gunia, lakini wao wanakwenda Zambia kuuza kwa shilingi 100,000. Kwa hiyo hii ni hoja yake ambaye anaona serikali inadaralia shilingi 30,000. Na akajenga hoja ya pili, kwa nini serikali ya Tanzania isiwaite wa Zambia waje wanunue mahindi hapa hapa Tanzania? Hii akaona ni hoja yake ya pili. Wananchi ambao wamenunua, wamelima mahindi yao kwa gharama, wakalipia mbolea, wakalipia dawa na kadhalika. Kwa hiyo serikali haijawasaidia. Sasa jibu jepesi la kumsaidia Haonga, kitu ambacho hakihitaji hata kuingia darasani. Mtu mwenye elimu ya kawaida ya darasa la 7 anaweza kuelewa kwamba kilichofanyika na serikali ya Tanzania ni kwamba sisi kama Tanzania, serikali yetu imeamua kuwasaidia wananchi wa Tanzania. Na tukumbuke kwamba tunaolima mahindi duniani sio Tanzania peke yake. Kwa hiyo serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ikaenda kuomba soko kwa serikali ya Zambia. Sasa haya ni mambo ya marketing, mambo ya biashara. Hata katika mazingira ya kawaida, akili ya kawaida, mara nyingi aghlabia, mtu mwenye bidhaa anakwenda kupeleka bidhaa yake sokoni. Hili ndiyo soko la sasa la kisasa lilivyo, kuliko ukasubiri mteja akufuate pale ulipo, manake anakuja kukulangua. Kwa hiyo serikali ya Tanzania ilivyoona kuna biashara tunaweza kufanya, ikaenda kuingia ubia na serikali ya Zambia kwamba tukuletee mahindi lakini kwa gharama ya shilingi 100,000. Kwa hiyo hii ni biashara na tumeipeleka kule, kuliko yeye aje, wanaweza wakatufanyia timing watu wengine. Kwa hiyo hii ni nukta ya kwanza, serikali imetenda haki yake, lakini pia imefanya biashara ya kisasa kama ambavyo inastahili kufanywa, kuliko kusubiria wao watufuate, kwa sababu hapo sasa hivi kuna kitu kinaitwa timing skills. Kwa hiyo watu wanaweza wakatokea wakatutime tukalikosa lile soko. Lakini jambo la pili ambalo Haonga anashindwa kulielewa ni kwamba serikali baada ya kununua yale mazao, yale mazao yanahifadhiwa, sio kwamba yamenunuliwa leo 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 yanapelekwa Zambia kwenda kuuzwa. Mzigo unakusanywa ili utumie ufikie tani kadhaa ndio upelekwe Zambia ukauzwe. Kwenye kule kusubiria, manake mzigo ule lazima ulindwe. Wale wanaolinda wanataka kulipwa, wanalipwa na nini? Ni kutokana na kile ambacho kimeingia pale. Lakini vile vile sio kulinda tu, ule mzigo unapofika pale kuna vibarua ambao wanaubeba ule mzigo kwenda kuupima, kuukagua, kuangalia, je, uko sawa, je, umekidhi viwango na kadhalika. Hawa nao pia wanahitaji kulipwa, thamani yake inakwenda wapi? Lakini NFRA kama NFRA pia ina watumishi ambao wameajiriwa, wanahitaji kulipwa vile vile. Lakini sambamba na hilo, mzigo ule ukishakusanya, yani haya naongelea ni mazingira ya kawaida ambayo hata mtu mwenye elimu ya kawaida darasa la 7 anaweza kuelewa. Baada ya mzigo kukusanywa, ule mzigo haupeperushwi angani kufika Zambia, mzigo unasafirishwa, manake utawekwa kwenye packages. Baada ya kuwekwa kwenye ile mifuko, utapakiwa kwenye usafiri, utasafirishwa mpaka Zambia. Magari yanatumia mafuta, kuna madereva wameajiriwa, mzigo unafika Zambia, mzigo unapakuliwa, mzigo unahakikiwa, mzigo unapimwa. Kwa hiyo mwananchi kapewa 70,000, lakini mzigo mpaka unafika Zambia kwa hizi gharama ambazo zimetumika, pengine imetumika tayari shilingi 95,000 kwenye 100,000, au pengine imetumika shilingi 80,000. Kwa hiyo unajikuta pesa inayobaki pengine ni shilingi 10,000. Ndiyo hii serikali ikusanye, iongezee sehemu nyingine ili tuletewe miradi ya mashule, tuletewe mazahanati, tuletewe hospitali na mfano wa vitu kama hivyo. Kwa hiyo huu ndio ufanyaji wa kazi wa serikali. Lakini pia Pascal Haonga anajitoa akili. Kitu cha msingi kila mwanasongwe anafahamu bei ya gunia ilikuwa ni kiasi gani. Debe lilikuwa linauzwa shilingi 7,000. Debe lilikuwa linauzwa shilingi 6,000, na tunaongelea debe maana yake ni kilo 20, zinauzwa shilingi 6,000.
Inauzwa shilingi 7,000. Leo serikali imepeleka kununua kilo moja shilingi 700, kutoka shilingi 300 mpaka shilingi 700. Serikali imepandisha bei ya mahindi kwa 100% na zaidi, 100% plus. Kwa hiyo serikali ilipaswa kupongezwa, sio kulaumiwa na wananchi, kwa sababu wana akili timamu, Wanasongwe, wakulima wenzangu wanafahamu serikali nini imewafanyia. Mahindi tumenunua shilingi 6,000. Mahindi yamepanda sana, tukanunua shilingi 7,000 debe moja la kilo 20. Leo tunakwenda kuuza debe moja shilingi 14,000. Kwa nini tusiipongeze serikali ya awamu ya sita ya Daktari Samia Suluhu Hassan? Kwa hiyo Haonga anachoongea, anaongea zifu, hajui nini anazungumza. Lakini pia wakati anazungumza Haonga anasema ishu ya maslahi ya wananchi kwamba wametumia mbolea, wametumia dawa na kadhalika. Anajitoa ufahamu kwamba wananchi wa mkoa wa Songwe wana furaha na serikali ya CCM kwa sababu imewawekea ruzuku kwenye mbolea, kwenye pembejeo za kilimo. Mfuko wa mbolea ya urea na K ulikuwa unauzwa 124,000 na ushe, lakini serikali ikaweka ruzuku, mbolea ikawa inanunuliwa kwa shilingi 70,000 na mbolea ikapatikana kwa wakati ndani ya mkoa wetu, tofauti na kipindi cha nyuma ilivyokuwa. Kwa hiyo yote haya, zote hizi ni jitihada za serikali ya awamu ya sita chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan, serikali ya Chama cha Mapinduzi CCM. Kwa hiyo kwenye nukta hii pia nimemuona Haonga anapiga ramli za kisiasa, hajui anaongea nini, anafanya utabiri wa kisiasa. Serikali kupitia NFRA imeleta manufaa kwa wananchi. Badala ya kununua mahindi shilingi 300 kwa kilo mpaka 400, sasa hivi wananchi mahindi yao yananunuliwa shilingi 700 kwa kilo. Kwa hiyo hili ni jambo la kupongeza na wananchi wana furaha. Dosari ndogo ndogo, kwa sababu kitu chochote kinavyoanza kinakuwa na changamoto, dosari zozote, na yeye anafahamu Haonga, hata kwenye masuala ya elimu aliyosomea kuna kitu kinaitwa curriculum change and innovation kwenye elimu tu peke yake. Kwa hiyo mabadiliko yoyote yanayokuja yanakuja na changamoto zake. Kwa hiyo ziko dosari ndogo ndogo ambazo serikali inaendelea kukabiliana nayo, lakini kwa ujumla wake serikali iko kwa manufaa ya wananchi, na hiki kilichofanyika ni kwa manufaa ya wananchi, na wala serikali haifanyi udalali. Kama kuna percentage ndogo inayopatikana ni ndogo sana, sio hii 30,000 anayoitaja huyu Pascal Haonga.